Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. We guys, mumeona hiyo ajali ya hiyo Air India 171. Jesus. Yaani nimeshtuka mpaka nikaambia Mungu aki asanti. Team Strong, mko wapi mjionee na macho yenu? Hii ajali ya hii ndege, imagine ilikuwa Thursday jana, ilikuwa jana. Ilikuwa jana guys, na inaitwa Air India 171. Iliua watu 243. Na nini hii ndege yote ilikuwa na watu 244. Mtu mmoja ndio alisurvive mwenye alikuwa seat number 11A na anaitwa Vishwash Kumar Ramesh. Na huyo mtu ni wa kutoka England. Kumbuka hii ndege ilikuwa imetoka wapi? Ilikuwa imetoka pale India ikienda London. So watu wenye walikuwa ndani, kuna wenye kulikuanga na ma students wenye walikuwa wanaenda London, wenye already walikuwa wamepata scholarship huko London. Alafu kuna hawa wengine wenye walikuwa wamekuja wedding hapo nini India, wedding hapo tu mahali kunaitwa Gujarat. We, alafu sasa kuna wenye walikuwa wamekuja visiting ya India. Si mnakumbuka kulikuwa na Eid hii ya kuchinja mambuzi ma whatever. So yani hiyo ndege yote in total ilikuwa imebeba watu 244. Imagine hiyo ndege ili nini, imagine 30 seconds after taking off, alafu unasikia yani imeanguka, hata sijui ni nini. Yani hiyo ndege hata imeunganisha dunia mzima. Endeni tu kwa Google alafu msearch Air India 171 crash, muone raw video hapo vile watu walipiga maduru. Na vile sisi tunashindanga, tunaenda Saudi, tunaenda Qatar, tunaenda Dubai, tunaenda Kuwait, tunaenda Eish, tunaenda US, na Mungu huwa anatuprotect, hatujawahi pata ajali. What is that special yenye tulipea Mungu? Because we, mimi hata leo nimesema we, come, hey, yani guys, sio kitu rahisi vile mnafikiria, sio rahisi. Yani hiyo ndege watu nawaambia walikuwa 244, lakini mwenye alisurvive ni mtu mmoja tu peke yake, na yeye hata sio wa India. Huyo mtu ni wa kutoka England. Huyo mtu ni wa kutoka England, imagine. Anaitwa, mnaweza enda kwa nini kwa Google mumusearch, anaitwa Vishwash Kumar Ramesh. We, haki mimi nimeona, nimesema we, yani hiyo nini imeenda viral, nikasema acha nifanye pia ni vizuri niwafanyie hii video na tuwaombee. Juu guys, watu 243 wakikufa once, yani their dreams were totally shattered. Sio rahisi, sio rahisi. We, wengine walikuwa wameenda kusoma, wengine hii ndege nawaambia ilikuwa imetoka nini India ikienda London. We, lakini Mungu sasa tutasema nini? Si Mungu alikuwa tu na sababu. Na by the way, Wahindi ndio huwa wanachomwa wakikufa. By the way, si ni Wahindi huwa wanachomwa wakikufa. Sasa hawa wenye wamechomwa hivyo nauliza hizo jivu zao zitapelekwa wapi? Lakini mi najiuliza kwani huyu mtu alisurvive aje? Alisurvive aje peke yake? Na hiyo ndege ilikuwa na watu wengi. Hai, haki mimi vitu zenye zina happen hii Kenya, we. Sasa huyu mtu alisurvive aje surely? Eh? Ama tu tuseme tu ni Mungu. Ile unasikianga watu wakisema waulize alivukaje, ni Mungu aliwezesha. We? Anyway, mimi sina mengi, lakini mi nawaambia for more stories endeni tu pale kwa Google mjisearchie, you just search it for yourself man. Mjionee vile, yani mtaona mpaka hiyo video. Mtaona vile videos hizi nimetoa sauti due to YouTube quality guidelines, lakini kwa ground sasa ilikuwa hivi. After sasa kuanguka, watu wa media walikimbia pale wakaweza Wakaweza kuchukua nini footages, ndio maana unaona nimewaekea lakini hazina sauti, so msijali. Lakini hiyo ndege ilikuwa inaitwa Air India 171. Yaani saa zingine vitu zingine zinafanyikanga unauliza Mungu wa, haki Mungu unataka nikupee nini? Eh? Yaani unajua hii kitu sio ya kawaida juu guys, for once sisi tunashindanga kupanda ndege. By the way, this is my first time yenye nimeona ndege ikiwa imepata ajali. Sijawahi ona, like sijawahi ona ndege imeanguka alafu ikaua watu. Imagine sijawahi ona. I'm telling you the truth guys. This is my first time. This is my first time. Sasa hata nikajiuliza sasa kama ilikuwa 30 seconds alafu ndege inaanguka na watu wote wanaumia wote. Ndio ilikuwa imeanza kupaa tu. Alafu inaanguka watu wote wanakufa on the spot. Hakuna mtu mmoja tu ndio alisurvive, Rumash. Watu wengine wote walikufa, imagine. Na watu wakakatazwa hapo na kukaekwa nini. Watu hawakuwa wanaruhusiwa kuingia. Hawa wenye mnaona hapa ni wale wenye wamehusika na hayo mambo ya ndege pekee. Na inasemekana hii ndege hata mahali ilianguka tu hivi watu waliumia, yani wenye walikuwa hapo surrounding. Si unajua vile ndege iko kule paa, imepaa juu na wewe hujui kama itaanguka. Si unajua ikianguka ni hivyo, imeanguka within a second, yani inakupata na wewe maybe haukuwa unajua, na unajua ni kidege kikubwa. Kitu kimebeba 240, eh? 240, si unaona hiyo ikikupata off guard, si unaona umeisha. So sijui niseme nini, lakini mipango yetu ya Mungu. Mimi my sincere condolences to the family, na natuma tu rambirambi zangu kwa marafiki zangu wenye wako India. Mungu awaonekanie kama kuna wenye wamepoteza maisha yao hapo wenye najua. He. Wacha tu niwaambie tutapatania huko juu mbinguni. Ya sina mengi mimi. Na guys, kama hujaona nimewaambia muende kwa Google. Mgoogle muandike Air India 171 crash. Mtaona iko pale kwa Google. Haikuwa rahisi guys. Haikuwa rahisi. Mi nimeogopa mpaka nimeogopa kupanda ndege, imagine. Nasikia maji imejaa baridi. Eh? Nasikia maji imejaa baridi, lakini ni mipango tu ya Mungu, sasa tutasema nini? So guys, acheni tumalizie hapo, tutaonana next time. See you in the next video and bye bye. Comment hapo.